Bwana Yesu asifiwe. Alafu naomba zawadi, naomba unipatie zawadi mara mbili. Jambo la kwanza, kama kuna kiti mbele yako na haina mtu, hiyo kiti ni yako. Kwanza ingia kiti ya mbele. Alafu kisha ingia kiti ya mbele, nitakwambia what shall we do again. Hapo sasa nitakwambia tutafanya nini. Are we together? Sasa nikihubiri, uko tayari kupokea neno? Naomba tuinue mikono juu, tumpatie Bwana sadaka ya makofi. Amen. Mungu awabariki. Kuna mahali nilienda kwa dakika 30. Kuna jamaa fulani alikuwa anatoka mara hiyo dakika 30 ametoka mara 4 kwenda nje. Na ninaamini wewe sio mtu wa aina hiyo wa kutoka toka nje. Alafu jambo la pili niseme hivi, kanisani sio supermarket ambapo kila mtu anaingia akienda shughuli zake. Kanisani ni mahali tunakujanga kupokea roho ya undugu, roho ya undugu, roho ya kupendana, roho ya kufurahiana, roho ya kujuana. Kwa hivyo si hasara na si makosa ukimsalimia tu mtu na umwambie I love you. Amen. Ungefanya hivyo, umwambie tu ninakupenda free, nakupenda bila sababu. I love you the way you are. Vile tu unakaa ninakupenda. Amen. Na mwambie nashukuru Mungu kwa Mungu kutuunganisha. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Aha. Are we together? Aya, kwa heshima kubwa nataka nikaribishe watu waliobarikiwa. Watu ambao hawana madeni na hata kama wako nayo wanaweza lipa. Watu ambao si wagonjwa, na in case kama we ni mgonjwa ni kwa sababu uko hai. Tumeelewana? Sababu gani? Wafu hawaendaji hospitali. Wafu wanakuaga sehemu mbili, wako mochari na baada ya mochari wataenda kwa kaburi. Na imagine wewe uko hapa na uko mzima kabisa na uko na chakula na uko na appetite, na nikikuangalia uko na kitanda na hukukosa usingizi. Bwana Yesu asifiwe. Jameni, situchapie Yesu makofi kwa sababu ya hiyo. So kwa heshima kubwa nataka nikaribishe watu waliobarikiwa wachukue viketi vyao. Na kule mimi ninahubiringi, nikipatia watu ruhusa waketi wanasema asante. Sababu gani? Kuna mhubiri fulani alituhubiria masaa 4 tukipiga magoti na hatukuwa na alternative, na aliamrisha na akasema na usiinue kichwa, yani lala hivi, na tulifanya hivyo. Imagine, na tuliona anatutesa, lakini mimi hata sijawatesa, nimewambia tu mketi na hata hamjaniambia asante. Mungu awabariki na Mungu awatende wema na Mungu akufanikishe. Hautaaibika. Wewe ni wa kwanza, wewe si wa mwisho. Wewe umebarikiwa, wewe umeinuliwa. Nitasema mpaka useme amen. Nasema umebarikiwa, nasema hujalaaniwa, nasema wewe ni wa kwanza. Tumchapie Yesu makofi, shangwe na vigelegele. Amen. Naitwa Bishop Ole Masago. Jina Masago is a unique name, maana nimejaribu kuangalia, I am the only one. Hiyo ni jina ya babangu. Na nikajaribu kuangalia watu wengi hawana. Maana ukijaribu kuangalia jina Masago haina kabila, haina, si Kikuyu, si Masai, lakini ukiweka KU unaweza enda Machakos, lakini ni GO. Mungu awabariki. Mimi ni mhubiri wa Injili, nimetoka Kajiado. Na mimi ni mume wa mtu na nimebarikiwa kuwa na watoto watatu na Mungu amenibariki.
Kwa sababu Wakenya ni watu wanapenda kujua, mimi na huduma inaitwa Jesus Breakthrough Center International Kajiado Isinya. Isinya is a small town, ni ka town kadogo ambayo iko katikati ya kaunti ya Kajiado, iko katikati ya Nairobi, Kitengela, kitu kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Na ninataka kushukuru Mungu kwa Mungu kunileta Eldoret. Nilijuana na Bishop kabla tujaonana kupitia mhubiri rafiki yake anaitwa Simon Lamarimbe. Kwa hivyo mimi niko hapa maana Bishop Lamarimbe ameniunganisha na Bishop. Na Bishop, Mungu akubariki. Na kitu ya kwanza nawashukuru sana kwa sababu mnaona mumeendelea vizuri sana. Na jambo la pili, na usiwahi jidharau. Na lingine, usiwahi jifananisha na watu. Ni nini unagusa? Na ilikuwa mzuri tu, alafu unajua technicians wameokoka kiroho, lakini vidole hasiokokangi. Ukiona tu kitu serious inaleta sauti vizuri, unagusa tena. Bwana Yesu asifiwe. Tumpigie makofi. Hallelujah. Anyway, it's a very good brother kwa sababu anajaribu tu kuniweka vizuri nihubiri. So askofu, Mungu akubariki sana na Mungu akutende wema. Nimekuja tu kama your brother kukuambia endelea, songa mbele, usiogope, Mungu yuko pamoja na wewe. Alafu kitu moja nimejua, kitu moja maishani, chochote unachoiogopa inakuogopa. Hamjanishika. Nimesema hivi, chochote unachoiogopa inafanya nini? Hebu turudie tena kwa sababu ya wale washikangi mapema. Chochote unachoiogopa inafanya nini? Kidogo siku moja nikaenda kanisani asubuhi kuomba saa 9. Na kanisani kwetu tulikuwa nje ya town. Ninatokanga kwa nyumba na vitu za baridi na torch na simu. Lakini siku hiyo sijui nilifanya nini, nikabeba slasher. Sijui nilibeba kwa nini. Kufika karibu na church nikaona mtu. Ni usiku saa 9. Na masaa hizo ni watu wawili peke yake wanaweza kuwa wanatembea ama watatu hivi, mchawi, mlevi na mwizi. Sasa kuona huyu mtu naye akaniona, tukaonana wote wawili, na kila mtu anaogopa mwingine. Maana kama mlisaliwa na mwanamke kuna kasehemu ya kuogopanga. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo hata nilikuja kujua sana ni matajiri wanaogopa sana kuliko maskini. Yes, ndio unaonaga kwa maskini unakuta mlango hujafungwa na wanalala. Lakini kwa tajiri kumefungwa, kuko na gate, kuko na umbwa, kuko na security, lakini na soja, lakini bado mwanaume halali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nilikuja kujua sio mwili unalindwangwa, ni kile umebeba kwa mwili. Bwana Yesu asifiwe. So nikaona huyu mtu na huyu jamaa akaniona, tukaangaliana. Kwa ndani nikajiuliza swali. Nikirudi kwa nyumba na ninaendaga saa 9 narudi saa 1, saa 12. Nitamwambia mama nimerudi kwa nini? Jamaa akaniangalia na mimi nikamwangalia, nikasema wacha liwe liwalo kwa sababu mtu kufagi siku mbili. Nikajijaza. Nikatoa sauti nyingine, kifua yangu ikawa ni kama iko na amplifier. Nikamwambia you are under arrest. Na akaniambia pastor, naomba unisamehe. Ni nani ameshinda, ni yeye ama ni mimi? Bwana Yesu asifiwe. Mwambie huyu ako karibu na wewe usiogope. Maana hiyo unaiogopa inakuogopa. Mwambie hivyo, mwambie hiyo unaiogopa inakuogopa. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua njaa iko na fujo kama chakula haiko karibu. Bwana Yesu asifiwe. Are we together? So Mungu awabariki na watende wema. Nataka kuleta neno la Mungu asubuhi ya leo. Na Biblia inasema, na Mungu akamwambia Joshua, Na kitabu hiki cha Torati kisitoke kinywani mwako, tafakari usiku na mchana, na hapo ndipo utapata kushinda. Tunaelewana? Jana niliweka msingi nihubiri kitu kinaitwa breakthrough. Kila mtu aseme breakthrough. Sema upenyo. Sema upenyo. Sasa we mwenyewe sema nitapenya. Kupenya ni kufanikiwa. Wanadamu wasipofikiria utafanikiwa. Nitasema mpaka musikie. Jina la Bwana libarikiwe. Upenyo ni kufanikiwa mahali wanadamu wameshindwa kufanikiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Kupenya ni kuinuka zaidi ya maadui. Come on. Kupenya ni kunawiri katikati ya sehemu kavu. Tunaelewana? Hebu kila mtu aseme kwa sauti, kupenya ni sehemu yangu. Sema kupenya ni sehemu yangu. Na mimi nimetangaza chini ya upako, upenyo ni sehemu ya Christ Gospel Evangelistic Ministry. Mutapanuka, mutaongezeka, mutabarikiwa, mutanawiri, mutatawala, mutashinda, mutabarikiwa, mufanyike wa baraka. Jina la Bwana libarikiwe. So, are we together? Okay, nataka nifundishe kitu kimoja tu, a very simple word asubuhi ya leo. Ni nini kinaweza tusaidia kupenya? Because nataka unielewe, all of us we are in one book but in different pages. Tunaelewana? Okay. Saa hizi tuko Kenya. Are we together? Na Kenya hii kuna wanadamu wanasema uchumi ni mbaya. Lakini kuna wanadamu wanasafirisha pesa nje maana bank za Kenya hazitoshei, lakini all of us in one nation. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka nikusaidie tu kidogo ya kwamba wacha kusema Kenya ni kubaya, kwako ndio kubaya. Sijui kama mnanielewa. Wacha kusema ndoa sawa, ndoa ni mbaya. Sema ya kwangu ndio kubaya, maana kwangu kuko sawa. Amen. Unajua unakuta saa zingine mama anapiga story, anasema wanaume hawaaminiki. Wanaume wanaaminika, wa kwako ndio aaminiki. Unakuta tu wase wengine kumbafu kumbafu wanasema wanawake wameharibika. Wanawake hawajaharibika, wa kwako ndiye ameharibika. Hebu kila mtu aseme mambo kwangu ni sawa. Kila mtu aseme mambo kwangu ni sawa. Nimesema kwangu mimi mambo ni sawa. Kwangu mimi biashara iko sawa. Kwangu mimi afya yangu iko sawa. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu tuinue mikono tumpatie Bwana sadaka ya makofi, shangwe na vigelegele. Hey! Hebu kila mtu aseme upenyo ni sehemu yetu. Tutasema mpaka itendeke. Tunasema upenyo ni sehemu yetu. Kupenya tutapenya. Tutanawiri katikati ya mawimbi. Hey! Ndio maandiko inasema waambieni wenye haki mambo ni heri kwenyu. Tunaelewana? Kila mtu aseme upenyo. Sema nitapenya kimawazo, kiroho, kiuchumi, kijamii, kihuduma, nitapenya. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Alafu ishinki kusema hivyo. Ishinki kusema hivyo. Alafu hii roho ya kujidharau dharau, unakaa no. Kaa kama mtu ametoka heaven. Kuja fellowship alafu unarudi mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Kaa kama mtu ametoka heaven. Baada ya hapa unaenda heaven. Na by the way umetoka maeneo na tukimalizana hapa unaenda maeneo. Lakini unakaa kama mtu aliyebarikiwa. Unakaa kama CEO. Unakaa kama kuna watu wanakungojea walipe mishahara. Unakaa kama mtu ambaye amekalia cash. Jina la Bwana libarikiwe. The Bible says, let the weak say that I am strong. Wacha mnyonge aseme nina nguvu. Biblia inasema I can do all things through Christ Jesus who strengthened me. Naweza tenda yote kwa yeye anitiaye nguvu. Inua mikono sema nitapenya. Inua mikono sema nitapenya. Kibiashara nitapenya, kiroho nitapenya, kiafya nitapenya. Mimi si wa mwisho, mimi ni wa kwanza. Mimi sijakaliwa, mimi nimekalia. Mimi sijaongozwa, mimi nimeongoza. Somebody say hallelujah. Hey! Amen. Imagine mko Kenya na mnakaa Eldoret. Nimesikia kwa presoni pale. Halafu wengine wenu mnakaa kama IDPs. Ni kama mliacha kunyonya mapema. Ni kama umekaliwa. Hebu kila mtu aseme roho ya kukaliwa sio sehemu yangu. Roho ya masumbuko sio sehemu yangu. Roho ya madeni sio sehemu yangu. Somebody say hallelujah. Inua mikono sema nitapenya. Mungu sejani mwambie wacha roho ya kuingiza baridi. Gusa jirani mwambie wacha roho ya kuingiza ingiza baridi. Yaani kaa kama mtu aliyebarikiwa. Alafu nataka mnisikize. Baada ya ibada nitaachilia neema ya upenyo. Na baada ya ibada badilisha walking style. Tembea kama mtu aliyebarikiwa. Tembea kama milionea. Tembea kama boss. Mnanielewa? Na hebu niwaambie, mimi ninahubirianga watu kulingana na ile sura wameweka. Yes. Msee naweza kukusongesha ukae hapa, unitie moyo. Hii bisho, hii maisha ni kutiwa moyo. Hii maisha ya watu kukaa kama wamevaa sura ya jana, hiyo roho katana nayo. Tembea na wale wanaotembea na wewe. Ongea, kaa hapa mzee, kaa hapa, kaa hapa, kaa hapa. Ndio unitie moyo. Hallelujah. Yes. Hebu kidogo niwaulize. Hebu kidogo niwaulize. Watu wakichezanga mpira pale uwanjani pale kwa ile stadium yenu, ni wangapi wanachezaga? Wale wanacheza mpira ni wangapi? 22 of them, both sides. Aya, okay. Wale wanachezaga na wale wanaangalia ni kina nani wengi? Na wale ni kina nani wanajuanga sana? Ni wale wanacheza ama wale wanaangaliaga? Si ni wale wanaangaliaga? Bwana Yesu asifiwe. Yaani wale wa jamaa wako uwanjani, macho hivi, mguu hivi. Lakini kinyangarika ingine inasimama hapa. Anasimama anasema imagine jamaa amepoteza bao. Kama angeweka hivi na hivi ingeingia. Na mimi ninahubiri hapa peke yangu. Na nyinyi mnaona kama hakuna kitu ninafanya. Hebu kila mtu aseme nimebarikiwa. Inua mikono sema nimebarikiwa. Inua mikono sema nimekombolewa. Kuanzia leo siko chini ya laana. Mimi nimewekwa huru kwa damu ya mwana kondoo. Leo nitapenya kupitia nguvu ya damu. Leo nitapenya kupitia jina la Yesu. Leo nitapenya kupitia nguvu za Roho Mtakatifu. Somebody say yeah! Yes. Sio unakuja kukaa hapa ninakutabiria la wewe. Unaambia utabarikiwa, unauliza na nani? Nakwambia utainuliwa, unauliza na nani? Hebu nikuulize, uliandika application ya kuja Kenya? Si umejipata? Kama umejipata Kenya, jipange na Kenya. Unakuta mama mwingine unasema kaka mzee wangu, Jipanga na aka kamsee. Kama kwenyu mnakunywaga nduvya, mjipanga na nduvya yenu. Hii maisha ni kujipanga. Jipanga na kile uko nacho mkononi. Kile uko nacho mkononi jipange nayo. Ndio mama fulani aliniomba appointment kuniona. Mimi nikafikiria ni kitu kingine tofauti. Ananiuliza, ninaona kama mnatembea na mke wako vizuri, mnapendana, na mimi nitafanya aje? Nikamwambia sisi we are self-contained. Si eti kwangu ni kuzuri kuliko kwako. No. Hata mimi saa zingine kina nini nyingi, alafu ninajaribu kunini kwa sababu unajua sasa mimi ninaitwa Masango, man of God, man of God, kumaanisha man ndiye anaanzaga alafu Mungu baadaye. Man ambaye ako na vitu zake, man ambaye anakasirikanga, man ambaye ako na feelings. Sasa man ambaye ako na mauo zake, sasa inaitwa man of God. Man ndiye anaanzaga, sio Mungu, sio God of man, no. Yani woman ambaye ako ya jina la Bwana libarikiwe. Unanielewa? Nikamwambia hata sisi kuna kuaga na kukasirika. Kwetu kuna kuaga na hiyo. Lakini tunakuaga na self contained. Self contained ni kumaanisha tuna mesea. Self contained ni kumaanisha hatusemangi kwa watu. Sasa ukiambia watu watakusaidia nini? Are we together? Hebu kila mtu afungue John chapter 8 verse. Hata nyinyi mnajua hiyo andiko. Na nisi unajua hiyo? Andiko liko inasema, na mkijua ukweli na ukweli itawaweka huru. Na mkijua ukweli, ukweli itaweka nini? Okay. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mumeelewa topic ni nini? Kila mtu aseme breakthrough. Sema upenyo. Sasa ni nini kitatusaidia tupenye? Jambo la kwanza, kitu kitatusaidia ni kitu kinaitwa kujua ukweli. Kujua nini? Kila mtu aseme kujua ukweli. Aha, umepata hiyo andiko my brother? Ni gani? Oh, ni 8:32. Soma, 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 soma. Soma, soma, soma.
And ye shall know the truth, and the truth shall make you free.
Shall make you Achia hapo.
Free.
Kanisa, tukijua ukweli, ukweli itatuweka. Aya, twende kwa pamoja kama watu waliobarikiwa, tuwe na roho ya kanisa. Unajua roho ya kanisa ni roho ya umoja, roho ambayo tunafanya kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Kila mtu aseme nikijua ukweli na ukweli itaniweka huru. Hebu kidogo tu nikutembeze ndani ya Biblia. Biblia inasema yeye amefanyika masikini, sisi tufanyike. Hebu twende polepole. Amefanyika nini? Sisi tufanyike nini? Sasa hapo ukweli uko wapi? Ukweli uko wapi hapo? Ni kwamba mimi si masikini. Sababu gani? Ningekuwa masikini, lakini someone has become poor. Come on. Hebu tuelewane. For example, kuna one of my brothers tulikuwa tunasoma na yeye. Mimi nikapitia njia ya church, naye akapitia njia ya ulevi. Akashikwa siku moja. Akaulizwa, uko na namba ya nani? Ofed. Akasema niko na namba ya pastor. Na yeye ni mlevi, lakini tulikuwa classmate. Na akapiga simu na akasema niko cell na nataka ukuje unione. Sasa si mimi ni pastor.
Mimi nikaingia nikaongea na polisi polepole. Polisi akaniambia kwa sababu alishikwa na makosa, kitu inakaa makosa, tunaomba atoe fine ili aende nyumbani. Na mimi nikalipa fine, rafiki yangu akaenda nyumbani. Yaani angefungwa, lakini kwa sababu nimelipa gharama ya kutoka, akawa na uhuru. Maana yake sisi tungekuwa masikini, lakini yeye amefanyika masikini, wewe ufanyike tajiri. Come on. Nani siupige Yesu makofi? Hallelujah. Hebu gusa jirani, mwambie jirani, mimi ni tajiri. Jirani, mimi si masikini. Ningekuwa masikini, lakini kwa sababu nimejua ukweli, mimi si masikini. Somebody say, hey! Sikiza. Okay. Tungehukumiwa kwa sababu ya dhambi. Pale msalabani akalipa gharama, akasema yote yamekwisha. Sasa saa hii mimi niko free, mimi nitaenda mbinguni, mimi ni mwana wa Mungu, mimi sihukumiwi. Maana Biblia inasema hakuna hukumu kwa wale wote walio ndani ya Kristo, kwa sababu ametuokoa. Jua ukweli na ukweli itakuweka huru. Hebu nigongee jirani, mwambie na utokwangwe na ujinga ujinga. Yes. Ka ujinga unaishingi kusema nimelaaniwa. Roho ya sijui, unajua huku kwenyu nyinyi mumeokoka. Na nikiangalia kusema kweli mnaweza mbinguni bila kupitia kwingine. Kulingana na vile mnakaa. Kila mtu aseme mimi ni tajiri. Sababu gani? Kuna mwanaume amefanyika masikini, mimi niwe tajiri. Oh yes. Alinilipia deni, nikawa huru. Yes. Hakuna haja ununue mafuta na kifagio na kalamu. Hakuna haja ununue. No. Ulishalipiwa. Bili imelipwa, bili imelipwa. Gusa jirani mwambie bili yangu ya dhambi imelipwa. Hallelujah. Okay, hebu niwaulize. Ni wangapi wamechukua kitu inaitwa okoa jasi? Uliza, haina shida. Okay, wakati unalipanga wanakuambianga aje? Wakati umelipa wanakurudishia ujumbe aje? Hebu niambie. You are successful paid. So wanakuambia you have settled. Sasa ukihitaji ingine tunaweza kukupatia. Na leo na mimi nimekuja kusema kila aina ya deni Mungu amelipa na amemalizana nayo. Anasema you are free. Nimekuja kutangaza, pata ukweli na ukweli itakuweka huru, na utapenya na utapenya na utapenya. Somebody say yeah! Okay. Kuna jamaa fulani anafanya kwa hoteli. Alafu siku moja akaiba kuku ya mdosi. Alipoiba kuku, wafanyikazi wenzake wakaona ameiba kuku. Ikawa akijaribu kufanya, anaambiwa tutakustaki. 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 Siku moja akamwendea mwenye kuku. Akamwambia, siku moja tarehe fulani, saa fulani niliiba kuku yako. Mambo ni mawili, unihukumu ama unisamehe. Akaambiwa nimekusamehe. Jamaa akarudi. Anaambiwa tutakusema. Akasema nendeni mkaseme. Endeni mkaseme, endeni mkaseme. Hebu mwambie jirani, mwambie huyu adui aende aseme. Mahali anaendaga, aendage kusema. Mahali unapelekaga maneno, peleka leo. Kwa sababu gani? The bill has been settled. Imewekwa huru. Na nikajua ukweli na ukweli kaniweka huru. Sikiza, kwa mapigo yake nimepona. Kwa mapigo Sasa ya nini unashindaga hospitali? Ni kwa sababu hujajua ukweli. Siku moja nilienda NSSF pale Nairobi kupiga laini kwa sababu mke wangu alikuwa anahitaji ID na imekaa na imechelewa. Sasa niko na waiting card. Nikipiga laini na suti, msee fulani akakuja kuniuliza, na wewe ni nani? Nikamwambia mimi ni mhubiri. Akaniambia huku wahubiri hawapangagi laini, kuja polepole. Nikapitishwa wanadamu, nikapitishwa watu hapo wakiniangalia. Story ni kwamba nimeendaga. Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie jirani, aliyenilipia gharama, aliyenilipia gharama ameshanilipia, na sasa ninaenda, na sasa ninaenda. Elewa ukweli na ukweli itakuweka huru. Elewa ukweli na ukweli itakuweka huru. Hapo ndipo tutapenya, hapo ndipo kanisa litafikiria katika hatima yake. Kila mtu, mnajua kwa nini ninakaa hapa? Kulingana na ile sura ninawekewa. Yes, that is the reason why I'm here. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu nigongeje, yani mwambie pata elewa huru. The truth shall set you free. Mumenishika? Mumenielewa? Kila mtu aseme kujua ukweli. Na ukweli itakuweka. Sasa si nimepona na nimelipiwa deni. Hebu tusome andiko lingine, Psalms 34 verse 10. Psalms 34 verse 10. My brother, nilipo, unajua sasa nilikuleta hapa ndio tuongee na wewe. Yes, Bwana Yesu asifiwe. Are we together? Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu aseme kujua ukweli. Yes, kujua ukweli umeokoka. Kujua ukweli tu ni kwamba umeokoka. Psalms 34 verse 10 inasema nini? Mtu anisomee. Psalms 34 verse 10. Psalms 34 verse 10. Yes.
The young lions do lack and suffer hunger, but they that seek the Lord shall not want any good thing.
Achia hapo. Eti wana wa simba watapungukiwa, lakini wote wanaomtafuta Mungu hawatapungukiwa na vitu mzuri. Kila mtu aseme vitu mzuri. Kila mtu aseme vitu mzuri. Vitu mzuri. Hallelujah. TV mzuri, sio black and white. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Kitanda sio ka kitu ambayo usiku inaongea tongues. Yes, ukiingia kwa bed jirani anajua Manchester na hiyo ingine wameanza mechi. Bwana libarikiwe. Hebu kila mtu ainue mikono sema kuanzia leo vitu mzuri ni zangu, gari nzuri ni yangu, afya nzuri ni yangu, suti nzuri ni yangu, saa nzuri ni yangu. Jina la Bwana libarikiwe. Style ya nywele ni yangu, kiatu mzuri ni yangu, mahali pa kuishi ni yangu. Kila mtu aseme nimejua ukweli na ukweli kaniweka huru. Somebody say hallelujah. Na usipojua ukweli utaishi kuwa Mkenya wa kawaida. Wakenya wa kawaida kile wanajua ni maandamano. Wakenya wa kawaida wanajua maandamano. Wakenya wa kawaida wanajua kulalamika, wanasema Kasongo, wanasema nini. Hebu niwasaidie kidogo. Na usiwe na tabia ya kupiga serikali. Either unipende usiponipende, ni mimi nimekusaidia kama mhubiri. Yes. Usiwe, unajua shetani kawaida yake anakuwa opposition. Na usiwe na tabia ya kukaa opposition, maana tutakuoppose. You know why we rebuke the devil? Because he's ever in opposition. Na usikae upande wa shetani, ndio tukikemea shetani usiwe hapo. Hata kama hujaridhika. Hebu mniangalie. Na either unipende usiponipenda. Yes. Nikusaidie kama pasta. Yes.
Sababu hatuwezi ishi nchi ambaye hatupendi. Na kwa sababu Mungu amehifadhi utajiri katika mji wa Eldoret, ukipinga mji wa Eldoret, baraka ambazo Mungu amezihifadhi katika nchi ya Eldoret zitakukataa. Hiyo imewasaidia. Si upige kura, kura ikifika sio ndio? Sasa nasema hivi, Wakenya wa kawaida wanaishingi kusema uchumi ni mbaya, na wacha niwaambie, sisi hatuko chini ya uchumi wa Kenya. Shauri yako, kwa sababu wewe ushikangi. Nasema sisi tuko katika uchumi wa mbinguni. Yaani sisi heaven ndio, mbingu ndio wako na bajeti yetu. Yaani mbingu ndio wanatushughulikia. Na ukitaka kujua, uliza Elijah. Aliambiwa nenda kwenye bonde la Keriti, nitaamurisha kunguru walete nyama choma na chapati. Amini leo Mungu, naye Mungu atakushibisha. Psalms 81 verse 10, Biblia inasema mimi ndimi Mungu niliye kutoka katika nchi ya utumwa, fungua kinywa chako nami nitakujaza. Simseme amen iliyo na afya. Simseme amen iliyo na afya. Hebu kila mtu aseme breakthrough, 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 breakthrough. Tunapenya, tunapenya, tunapenya. Jua ukweli na ukweli itakuweka huru. Hebu tusomee hiyo andiko. Psalms 81 verse 10. Yes.
I am the Lord thy God, which brought thee out of the land of Egypt. Open thy mouth wide, and I will fill it.
Unajua, ngoja. Hisi Biblia za watu Eldoret inasema hivyo? Eh? Hiyo yako inasema hivyo? Eh.
Mimi ndimi Bwana Mungu wako niliyekupandisha toka nchi ya Misri.
Oh yes. Eh.
Fumbua sana kinywa chako, nami nitakijaza.
Haya, ngojeni kidogo. Biblia inasema, si Biblia inasema fungua kinywa. Nifanye nini? Ndio sasa mtu wa Mungu, toka katika kiwango ya kuangalia vile ulisoma na ile kazi unafanyaga. Wacha kujipima na chochote ulicho nacho. Jipime na kiwango cha Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Jipime kwa level ya kuamini Mungu, maana Biblia inasema atakayemwambia mlima huu ng'oka na asiwe na roho ya mashaka, hivyo ndivyo kutatendeka. Kwa hivyo nimekuja kuambia watu wa Eldoret, inua imani, inua imani, fungua gallery, fungua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Nani ako na ile simu ya, kuna hii simu ingine hii. Ndio hiyo. Iko wapi? Leteni, si hiyo ni mali ya mtu. Na kila mtu ni tajiri kwa kiwango yake. Oh yes, hallelujah. Aya, sasa ndio hii. Aya, nipatie sasa hiyo yako. Nipe hiyo yako. Aya, hebu sasa niwaulize. Kati ya hizi simu, si simu inapiga na inapokea. Na hii. Sasa hiyo ndio sasa umuhimu wa simu. Nauliza hivi, hii simu inasema halo, hii inapiganga, hii inasema halo na inapiganga. Sasa tofauti ni nini? Haya, sikia sasa, tukuje sasa story ya kitu tunaita gallery. Ni gani iko na gallery kubwa? Hii ukiweka tu nini inakwambia imejaa, na hata sijui kama iko na gallery, inapiganga picha. Sasa mimi nimekuja kuambia watu Eldoret, kila mtu awe na gallery kubwa. Kila mtu awe na gallery kubwa ili Mungu apate nafasi kwa urahisi. Uwe na capacity, uwe na capacity. Yaani kwa ile lugha utaelewa, uwe na capacity ili upokee baraka, ili upokee roho. Somebody say yeah! You people, you are limited. Kwa sababu hatuna gallery.
Zingine zinahitaji ondolewe. Leo hatutakuwa na kitu cha kudelete. Kila mtu kama hujaolewa, olewa sasa. Ni wakati wa harusi. Jina la Bwana libarikiwe. Kama unaishi kwa watu, enda kwako sasa. Maana kuna uwezo, kuna uwezo. Maana tumejua ukweli na ukweli katuweka huru. Sio kukaa hapo unafikiri hapa ni Catholic. Mahali tunakusa masisters na makatekisi. Biblia inasema sio vyema mwanaume akae peke yake, sio vyema. Yaani Mungu akaona sio vyema mwanaume akae peke yake. Yaani Bwana anasema two are better than one. Hebu niwaulize, muda wangu umeisha. Ni kina nani leo wamepokea gallery ya kiroho? Kina nani leo wamepokea gallery ya kupokea? Leo pokea, leo pokea, pokea, pokea. Amini Mungu, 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 amini Mungu. Hey! Sikia sasa. Na mtakapojua ukweli, na ukweli itawaweka. Utakapojua ukweli na ukweli itakuweka. Sikia, ukweli nasema mtakopesha. How can I put it? Sisi hatukopeshi, tutakopeshana. Hatukopi. Hapa kuna watu hapa wako na okoa jasi, Hustler Fund, Fuliza, M-Shwari, mpaka ulibadilisha walking style. Ulikopa mboga mama mboga. Siku hizi ukitembea unatembea hivi. Na by the way, you are very normal. Ni story tu. Mwambie jirani, hizo ni dalili ya kuwa na deni. Na leo nimekuja kukataa roho ya madeni. Nimekataa roho ya madeni. Nimekataa roho ya madeni. Nimekataa roho ya madeni. Leo hiyo deni imelipwa. Hiyo deni imelipwa. Hey! Hebu kila mtu aseme roho ya madeni sio sehemu yangu. Roho ya madeni sio sehemu yangu. Yes, sikia. Simu yenyewe ni ya deni. Na nyumba ni ya deni. Stima ni ile umewekewa na token ni ya deni. Maji. Sasa sisi tukijua na ukweli, tukijua ukweli, sasa hapo ndipo tutapenya. Kanisa litainuka na ichukue miliki zake. Kanisa litainuka. Okay, wacha niwapatie bonga points. Kusema ukweli, hata kama kanisa ni ndogo, lakini nimeona mko na capacity ya kupanuka. Wacha niseme kwa sababu unajua in every class we have slow learners. Kwa kila darasa kuna wale washirika, kuna wale wanafunzi. Kuna jamaa moja tulikuwa tunasoma naye anaitwa Sadik. Sadik yeye na masomo ni kama Kilimanjaro na Mount Kenya. Na kwa sababu Sadik, okay, baba yangu ni tajiri na baba Sadik ni tajiri, lakini unajua saa zingine utajiri ina differ kulingana na vile umeelewa. Yes. Sasa Sadik anakuja na mandasi. Na mimi kwetu hakuna mandasi. Na mimi nikitaka kula mandasi ya Sadik, ninamuuliza Sadik, hii jina yako umeandika vibaya. Jina yake, maana hata Sadik jina yake mwenyewe hajui kuandika. Maana mimi ninataka kula mandasi ya Sadik, maana Sadik hajui ukweli. Nikamwambia Sadik, hii jina hujaandika vibaya. Ananiambia nisaidie.
Nikamwambia hakuna cha bure, kula na kulipa ndio mtindo wa kisasa. Leta mandazi ndio tubadilishe jina. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu leo Mungu akufungue macho. Wacha Bwana leo akufungue macho. Wacha leo Mungu akufungue macho. Katikati ya maskini wewe tajirika, katikati ya wajinga wewe erefuka. Somebody say yeah! Kila mtu aseme nimejua ukweli. Umenielewa? Na mnasaidika. We Asha, kwa nini hizi viti hazina watu? Hakikisha hawa wanafunzi wameingia hapa. Ndio wale wanakuja nyuma wakae nyuma. Tumeelewana? Kila mtu aseme kupenya. Sasa sema kupenya, jua ukweli. Na ukweli itakuweka huru. You know, let me tell you. Na bisho, wacha niseme, chochote unachokitaka inakutaka, na chochote hutaki haikutaki. Jina la Bwana. Siku moja nimalize. Siku moja nikaenda kwa duka fulani, one of the best boutique in Kajiado. Nikaangalia kiatu. Kiatu serious, kitu ya kuhubiri injili. Na wacha nikusaidie, penda vitu mzuri, maana hata we ni mzuri. Hakuna haja my sister, uko na kasura kazuri ya kupendeka na tunywele tunakaa kama steel wire. Nywele tunakaa kama makonge. We badala ufae fitting, unafaa tu vitu zingine sina kama ya Legio Maria ama ile dini ya Uhuru. Inua mikono sema nitarembeka. Kurembeka ni kiroho. Kurembeka ni kiroho. Kula na kushiba ni kiroho. Kuvaa vizuri ni kiroho. Somebody say yeah. Wacha niwaambie Bishop, wanawake ni sura, wanaume ni mfuko. Na kama we mwanaume uko hapa na ulipangi bill, hapa tutakushuku. Wanaume kazi yao ni kulipa mabills. Yaani lipa bills, lipa bills bwana. Yes. Ukiingia kwa hoteli lipa bill. Yes, na wacha kuogopa kuitishwa. Itishwa. Wamama, kupiga marashi si dhambi. Wacha kunuka jua. Na jikoni. Na jikoni. Yes, kama umeenda shamba una haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Bado mnanipenda? Serious. Hebu niwaulize hivi, na mtu mnampendaga hiyo sura ndio mnamwekeanga? Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu aseme kuanzia leo nimewekwa huru. Sikiza, mwana mpotevu alienda mbali akasitumia mali za baba yake, lakini siku moja akakaa, akajua ukweli, akafanya hesabu, akasema ni watumishi wangapi wako kwa baba yangu wanakula na kushiba, na ndio huyu mimi hapa ninateseka. Wacha niamue, hata kama nitaingia kiwango cha mtumishi haina shida, as long as ninaenda nyumbani. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu inua mikono, sema nimejua ukweli. Na baada ya kujua ukweli, baba yake akasema ndio yule mwanangu aliyekufa na amefufuka. Leteni ndama nono, leteni vazi, leteni pete, leteni viatu. Mwambie jirani, jua ukweli na ukweli itakuweka huru. Na baada ya kujua ukweli utapenya. Bwana asifiwe. Siku moja nimebarikiwa kuwa na watoto watatu, vijana wawili na msichana mmoja. Bishop, muda itaniruhusu niseme hiyo? Hebu niwaulize, ni wapi mnaenda? Si mlikuja church? Hebu niwaulize hivi, wakati unaendaga Hospitali wakati unaumwangwa, ni wewe ndio unajua vile utatibiwa ama ni daktari? Na simukae kulingana na vile daktari anasema. Niliweka wapi kitambaa? Oh, amen. Bwana asifiwe. Sasa my daughter ni I love, ninampenda sana kwa sababu jambo la kwanza sisi tulielewana na mama tulipo nini hivyo, nikamwambia tuelewane, hii kunini tutanini aje? Akaniambia tunini. Yes, tukachapa story kitu inaitwa do re mi fa sol la ti do ria masikata rama imeisha. Yeah. Ria inaitwa do re mi fa so ikaisha. Sasa tulipofika watatu wa pili, nikamwambia mama, naomba Mungu anibariki na msichana. Na Mungu aliponibariki, na kabla msichana hajazaliwa nilimpatia jina. Na kabla msichana hajazaliwa nikanunua nguo. Yes, nikapeana jina na nikapeana nguo. Maana yake sasa ninamuuliza Mungu, ukilete kijana nani atachukua nguo? Na ukilete mkijana nani atachukua jina? Oh yes. There is a point I want to drive to you. Kitu inaitwa kujua ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ikafika siku man makwenda inaitwaje? Inaitwa nini? Ndio hiyo. Unajua inategemea shule ulienda wapi. Sasa nikaenda, sasa nikampeleka mama na mimi nikapiga piga raundi, na mama akanipigia simu akaniambia kumetendeka. Nikamuuliza aje? Kulingana na maombi yako. Yes. Sasa nikakuja na fujo mzuri, nikaingia hapo mahali mtoto amezaliwa. Na unajua hapo hakuna neema ya wanaume sana kulingana na tabia ya huko. Maana jambo la kwanza pale kila mtu anakaa vile anataka. Anaweza kuwa amevaa suti ya Adam na sio na ni kwa raha zake. Bwana Yesu asifiwe. Na nikaingia hapo nikapata hapo sauti ngapi? Nikapata sauti ya mtu ako na between 40 and 50. Anasema, sitarudia tena. The Lord forgive me. Hallelujah. Na si makosa, ni vile tu saa zingine vitu zingine zinabadilika kuwa makosa na si makosa. Na hapo tunapatana na kamtu kamekuja robo kilo. Saa hiyo kamefika kanasema, anasema mjipange maana nimekuja Kenya. Sasa hapo sikizeni hapo, sasa kale kasichana ninampenda. Ninampenda. Siku moja akiwa class 8, akiwa anafanya, amebakisha term mbili kufanya mtihani, na ako na ndugu yake ambaye yeye ndiye amemfuata. Na huyu msichana ninampenda. Maana alipofanya mtihani wa class 8 aliscore 405 marks. Akaadmitiwa shule inaitwa Alliance Girls. Kwa hivyo mkiniona hivi, once a time I have been a parent there. Ndio shetani ajue Yesu ni Bwana. Jina la Bwana. Sasa sikiza, story yangu ni hii. Sasa siku moja watoto wangu wakajipanga kwenda mahali bila kuniambia. Tulipomaliza ibada, tukamaliza ibada, wakajipanga kwenda. Kijana akavaa kofia na wanatembea na dada yake. Mama yake akaenda mahali akawaona wakitembea kwa barabara. Amemjua msichana na kijana amevaa kofia, ajui ni kijana yupi, lakini ni mwanaume. Akanipigia simu, niko pale kwa ofisini. Akaniambia, sasa mimi sijui kutaenda aje, maana nimeona Immaculate wakiwa na kijana fulani, sijui wanaenda wapi, na mimi nimeenda, ujue vile nitafanya. For your information, kulikuwa na kahama, kulikuwa na kanyundo ilikuwa hapo. Ndio niliwaambia hapo awali, I am man of God, man ambaye anaweza chukua nyundo na atandike mtu. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu gonga jirani mwambie wacha kuwa kiroho, kiroho, kiroho sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kila mmoja inue mikono, sema kuanzia leo nimejua ukweli na ukweli kaniweka huru na nitapenya. Hey! Sikiza. Sasa nikachukua nyundo Nikatoa koti nikavunja shati. Haleluya. Ndio mjue mimi si eti nilibadilisha. Mimi ni mtu wa Mungu. I am a man. Yes. Hebu niwaulize hivi, eti sai mwanaume agonge mke wangu hivi, alafu niseme haleluya? No, nitajitetea hapo. Yaani mtu anini hivi, alafu nina nini Jehova? Hakuna, sio Jehova saa hiyo. Kwanza mtaniona ndio tujipange na Jehova baadaye. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu tupigie Yesu makofi watu waliobarikiwa. Watu waseme, hebu kila mtu aseme Eldoret ni sehemu yetu. Mungu ametubariki nayo, na baraka ambazo Mungu amezihifadhi ni zako. Wale wamefungua supermarket, hata wewe unaweza. Wale wanaendesha magari, hata wewe unaweza. Ndio kitambo nichukue hama. Sasa si mimi ni man of, sasa nikalete God ndani ya man. Nikajua nikifika pale nitapigana vita. Nikampigia bishop rafiki yangu simu, nikamwambia kuna mahali kumeumana, nataka unipeleke, ndio in case of anything uniregulate. In case of anything. Sasa kufika pale, kufika hapo sasa makosa yao hawajaniambia wanaenda. Sasa kufika nikaona ni ndugu yake na msichana enyewe, nika nini. Sasa msichana ndio sasa nataka tuje mahali nasema ukijua ukweli. Sasa msichana wangu aliponiona hapo akaniambia, "Dad, there is no any other dad like you." Yaani mimi kujipanga jipanga na maasira. Unatoa macho ingine inakaa haleluya. Sasa msichana tu ni kuteremsha tu kidogo nini ya gari, akaniambia, "Dad, there is no any other dad like you." Unajua nilifanya nini? Kitambaa, machozi, wallet, kuwauliza mnataka kutumia nini? Wakasema tunataka swimming, tunataka kula chips na kuku. Badala ya kupigana vita nika settle bill. Maana mtu amejua ukweli. Mwambie jirani, jua ukweli na ukweli itakuweka huru. Jina la Bwana libarikiwe. Wacha niwapatie point hii nikimaliza. Wekanga Mungu mahali pake. Si eti mzee akikupiga kofi unafikiria ni Mungu ameungana na mzee kukutandika kofi. Ni mzee tu ndiye ako na kichaa, lakini Mungu anaishi kwake na hana jirani. Somebody say hallelujah. Sikiza sasa. Weka Mungu mahali pake. Weka Mungu kama Jehova aliye na uwezo wa kila jambo. Weka Mungu mahali pake. Fanya Mungu kuwa your father. Hamjanielewa. Weka Mungu mahali pake kama baba yako. Nitasema mpaka usikie. Weka Mungu mahali pake. Fanya yeye kuwa your father. Sio Mungu si askari, Mungu si mwalimu, Mungu ni baba yetu aliyejawa na huruma, anayetupenda, anayetujali, anayetushughulikia, anayetupenda. Somebody say yeah! Hebu niwaulize, ni watoto wako wanatakanga kusoma ama ni wewe unataka wasome? Okay, hebu nikuulize. Unajua mtoto unaweza muuliza unataka nini? Anakuambia nataka sweet. Kulingana na level of understanding. Sasa nataka unielewe. Gusa jirani mwambie weka Mungu mahali pake. Mguse mwambie weka Mungu mahali. Yaani wacha Mungu awe baba yako. Sikia. Kuna mama fulani alikosa chakula na akakosa rent na akakosa school fees ya watoto. Kumalizia akasema mnatudanganya mkituambia Mungu yuko. Mnatudanganya mkituambia Mungu yuko. Na akapigia pastor simu akamwambia, mchungaji, Unasemaga Mungu yuko? Hakuna. Na mchungaji akavuta hivyo. Mchungaji alipoenda kutembelea mama kujua ni lini Mungu amebadilika kuwa si Mungu, alipitia supermarket akachukua tukangumu na afya na tuvitu kadhaa kadhaa kidogo kidogo, mafuta ya taa nini nini nini. Bishop basi akaenda akabisha mlango akaingia, akakuta watoto wamepigwa na njaa mpaka wanaangalia na shift, unafunga hii macho na ingine unafungua hivi. Sasa Bishop kwanza akawapatia afya na tukangumu. Mama aligonga kangumu ngapi? Na afya. Katikati hapo akainuka akasema, Pastor nisamehe, nimejua Mungu yuko, nimejua Mungu yuko. Kumbe saa ingine unaweza kosa chakula peke yake ujue Mungu hayuko. Hebu nigusie jirani, mwambie weka Mungu mahali pake, weka Mungu mahali yake, weka Mungu mahali pake, akae kuwa Bwana na Mwokozi. Bwana, Bwana. Unajua anaweza kuwa Bwana lakini si Mwokozi. Maana unajua tuko na mabwana wengi. Hata siku hizi nasikia kuna jamaa mwingine anaitwa sponsor. Ni kana kwamba wewe ni orphan. Kuna orphan wa kulipa mabills. Jina la Bwana libarikiwe. Leo hautalipiwa bills na wanaume. Jehova Mungu mwenyewe, maana wewe ni project yake, atashuka kukulipia bills. Somebody say hallelujah. Simameni. Simameni. Hebu kidogo muinue mikono juu. Niwabariki. Jehova Mungu uliye